Mi sikuwa, ila niliumbwa, nashukuru. Kwa hiyo wazazi wangu walimkataa na mimi nikasema sitawahi kukanyaga nyumbani mpaka ile siku atakapomkubali.
Kisa ni nini mzazi kukukataa, labda nini chenye umependa wewe?
Jinsi alivyo, maumbile yake, na nahisi walikuwa wanaogopa kuwa naweza nikazaa watoto wa kukaa kama yeye, ambavyo sivyo, kwa sababu hata yeye mwenyewe kwao ni wa kipekee tu peke yake. Hamna ndugu yake anayefanana vile alivyo, hapana. Yeye ameumbwa tu kipekee. Mungu alimuumba tu kipekee kivyake.
You are watching Van TV Media, your favorite channel. Naam, karibu sana kwenye Van TV Media, of course. This is your favorite channel ambayo inakupatia wambea udaku unaofanyika nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu ni uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili endapo utapost chochote utakuwa mtu wa kwanza kuweza kututizama. Kwa sasa nimeweza kutembea maeneo fulani hapa na nikaweza kupatana na wale the trending couples. Wamefanya vizuri sana huu mwezi mzima, hata karibia miezi miwili wana trend tu, ikabidi niweze kuwatafuta angalau tujue wewe waliweza kupatikana vipi ili wakawa these amazing couples here in Kenya. Sijui nianze na nani, sijui nianze na wanasema ni ladies first.
Ladies first. Siku zote mwanamke ndo anaanza.
Madam. Hi.
Hi.
Kwa majina?
Naitwa Elizabeth Akinyi.
Elizabeth Akinyi. Nimeona umetrend sana pale mtandaoni. Au ulichukulia vipi?
Nilichukulia na furaha tena sana, sikuwa natarajia. Kabisa.
Wow, Elizabeth, halafu ni husband wake. Nimeona watu wengi wameweza kucomment sana, wanasema huyu ndo mwanaume kweli. Yaani umetuangusha, yani wewe uko juu, yani sisi hata hatuonekani kwa wanaume. Umepewa sifa tele. Kwa majina?
Naitwa Big Boss Kenya, natokea Mombasa, nimezaliwa Mombasa, mimi Mbaluya wa Pwani. Nashukuru Mungu anaweza kutenda, tumefikia hapa. Ni safari ndefu ila Mungu ametuwezesha. Sasa hivi dunia karibia nzima inatufahamu. Sio rahisi.
Yes.
Ni hatua, tumekejeliwa, tumetupiwa maneno, ila katika hayo maneno tujajali, tukafanya tu mambo yetu ya kufanya maendeleo mbeleni. Ndio.
Umesikia je jinsi mmeweza kutrend because you are the number one trending in Kenya.
Yeah, tumejisikia vizuri kwa sababu pia kutrend sio, kuna wengi wamejaribu sana, wanafanya video wanazipost kwenye TikTok, lakini wakiangalia wana viewers 10, zimeangaliwa na watu 20, zinaishia mwisho wa watu 100. Lakini sasa unafanya video unapata 1 million views, 2 million. Inamaanisha da kuna kitu umekifanya cha muhimu, watu wamekipenda.
Kabisa.
Ndio, na ni upendo wetu tu ndo tumeufanya tukautoa nje, watu wakakubali. Ndio.
Yes. Kufikia hii mambo na couple ama relationship, nyinyi kuweza kuoana pale kama mtu mme na mke. Je, ni girlfriend ama ni boyfriend by the way?
Huu ni mke wa ndoa kabisa. Sema tujabahatika kufanya harusi kubwa, tunaomba Mungu tufanye. Akitubariki na ila tutafanya.
Yes.
Ila hii ni ndoa kabisa, sio mambo na mchezo, hapana. Ndio. Kwa hiyo mtu anayesema kuwa anaweza nikatupa shabaha, hapana, utafeli kwa sababu njiwa tayari ashalengwa.
Kabisa.
Ndio.
Tukija kwa mwanadada pale, labda hebu tuelezee historia yako tu fupi, ndiposa ukaweza kufika mahali umefika sasa hivi.
Kwa mahusiano yetu?
Yako tu bado ndo twende kwa mahusiano. Mambo na masomo labda.
Oho. Mimi nimesomea chuo cha Amani Primary pale Mikindani. Then nikamaliza nikajiunga na chuo kikuu cha Kajembe High School. Then nikamaliza nikajiunga na university. Technical University of Mombasa.
Yes.
Nikasomea Automotive Engineering in Mechanical Welding.
Yes.
Ndio.
Mwanaume. Uliangalia masomo ndo kamchukua ama ulimchukua tu?
Masomo yangu hata yasingemruhusu kumpata kwa sababu mimi nimeishia kidato cha 3. Mimi sijafika mpaka university. Sasa ninge masomo yenyewe ningekutana naye kama ningesoma mpaka university kweli.
Okay.
Mimi nimeishia form 3, mimi ni kwa sababu ya shida ya hela nyumbani. Sikufikia hata form 4. Mimi sina cheti cha form 4. Yaani mimi nipo kama gari tu linakwenda lakini linafika, bora lifike. Yaani panda ubora ufi. Ndio, ila nashukuru Mungu.
Lakini Kenya hii si muhimu masomo, labda unajua kunaweza pata labda wengi hawajafika labda huko juu, but wako juu zaidi kuliko watu wenye wamefika juu. Ni Mungu tu. Sasa tuweze kufika kwa relationship yenu. Labda ni nani alimwona mwingine akaweza kumfinyia jicho, akasema I want us to be part ama tukue wawili, mume ama mke?
Mimi.
Wow. Ulikuwa na courage gani ya kuweza kumface? Na nini labda chenye uliona ukaweza kumface?
Kwa sababu tulikuwa tuko kwa industry moja, yeye ana nani? Yeye ana deal mambo na kamera. So sasa
Na kuact, sema yote.
Kwa kuact.
sinataka kusema yote.
Eh.
Hey. Yeye ana act na ni cameraman. Na mimi ni actress. So tulikuwa tukikutana in different fields hapo. So tukikutana tunafanya 1 2 3, tukishamaliza anatutumia yeye, since yeye ndo cameraman anatutumia hizo video zetu. So mimi nikachukulia fursa pale kwa kutumaniwa. So nikamtext, nikamwambia vipi vida hivi na hivi 1 2 3, then nikamuingiza box.
Wow. Na kaingia hivi hivi.
Akaingia.
Guy, Big Boss.
Naam.
Nini labda ilikufanya ukaingia kirahisi hivyo?
Unajua mahusiano yangu yaliyopita yalikuwa mahusiano ya balaa, yani ya kukata na shoka. Kwa sababu nilikuwa naumizwa sana, naumia, unashangaa karibu unaingiwa na depression, alafu sasa unataka kujiua bure na maisha bado ni mengi. So nilikaa nikafikiria nikasema hapana, nimeumizwa sana na jambo kama hili ni jambo ambalo sijawahi lijaribu. Sijawahi date watu kama kina Eliza, sijawahi maishani. So nikasema kama nilidate mtu nikampenda mtu na bado akaniacha na alinithibitishia kuwa hamna mtu mwingine atampenda tukiachana mimi na yeye. Na mpaka sasa hivi tunaongea ameolewa. Ina maana ni uongo. Mambo yote wanaume wanaoambiwa huku nje ni ya uongo. Ni vile tu tunadanganywa tu, tunaambiwa sijui mimi nikiachana na wewe hata sitaki kufanya na mtu mwingine ngono, na wakati ni uongo. Ataenda aolewe na azalishwe. So nikafikiria nikasema hapana, acha tu nijaribu. Yeye ndo aliyenitongoza, sio mimi. Yeye ndo aliyenitongoza. Na mimi nikaamua kujaribu. Yeye mwenyewe hata hakuamini. Na aliponitongoza akanijaribu, mimi mwenyewe nilimtoa out. Tukaenda date ya kwanza nje, watu walitushangaa sana. Sana.
Alafu date ya kwanza ulihisi vipi? Ulichukulia vipi?
Mimi kwangu mimi nilichukulia rahisi tu kwa sababu mimi nilikuwa nishamkubali jinsi alivyo, kwa sababu nilimjua. Nilimjua kwenye scene tukiwa tuna act. So nilikuwa tayari nishajua what I'm expecting. Si kama vile mna meet na mtu kwenye application hizi za dating site, alafu unakuta unapata mtu mweupe, ukija kumkuta ni mweusi kama mkaa. Hapana. So nilikuwa najua ninachokitarajia. Nilienda hapo, tuka have some drink, tukakaa, tukakunywa kidogo, alafu tukachomoka, tukawa tumejuana siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka sasa hivi ndo tunaona tuko pamoja. Ndio.
Na kwa sababu mnaweza kuwa mmeishi kwa ndoa labda muda gani, miaka ngapi?
Watu wengi hawajui, sisi tumejuana kwa miaka 4 lakini tumekaa kwenye ndoa miaka 3.
Miaka 4.
Hilo ndo watu hawajui. So mnaotuona sasa hivi si ati tumeanza kujulikana sasa hivi, hapana. Muda sana, ni vile tu kuja public watu watutambue kama dunia nzima ama Kenya nzima watu watutambue, ni tumekuja tu sasa hivi. Lakini tumekuwa muda mrefu sana. Ndio.
Na labda mandugu, marafiki, pia wazazi, kwa sababu si kawaida mtu kama we Big Boss kuweza kupatana na mwanadada kama huyu na kukubaliana kuoana, labda wazazi waliweza kuchukulia vipi?
Mi wazazi wangu walimkataa, ila alinipi shaka kwa sababu hata wakipendana mi sikuwa. Wakati wanachumbiana mpaka wakanizaa mi sikuwa, ila niliumbwa nashukuru. Kwa hiyo wazazi wangu walimkataa na mimi nikasema sitawahi kukanyaga nyumbani mpaka ile siku atakapomkubali.
Kisa nini mzazi kukukataa, labda nini chenye umependa wewe?
Jinsi alivyo, maumbile yake. Na nahisi walikuwa wanaogopa kuwa naweza nikazaa watoto wa kukaa kama yeye, ambavyo sivyo, kwa sababu hata yeye mwenyewe kwao ni wa kipekee tu peke yake. Hamna ndugu yake anayefanana vile alivyo, hapana. Yeye ameumbwa tu kipekee. Mungu alimuumba tu kipekee kivyake. Na mimi nafurahi kwa sababu kama angeumbwa kivingine mimi nisingemuona na nisingempenda. Nampenda tu jinsi alivyo.
Eliza. Jinsi labda vile ulipata ripoti kuwa wazazi wa Big Boss hawakukubali, ulichukuliaje?
Nilichukulia vibaya, lakini nitasemaje, iliniuma, lakini ndo hivyo, wale ni wazazi unajua. So kwa upande wao walikuwa wanajaribu kumlinda mwanao. Ndio.
Na labda marafiki pia.
Marafiki mimi walinitoroka. Nilikuwa na marafiki ambao walikuwa wanaweza wakanishikilia mkono muda nikiwa kwenye shida. Ila walipoona nimekuwa na mke wangu hapa walisema nimerogwa. Kwa hiyo walisema nimerogwa na wakanikimbia. Hata kuna wakati nilipoenda kwenye tuko niliwaambia watu tuko kuwa kuna pahali tulikuwa tumesaidiwa kitanda, watu walivyoona tumetrain wakatupokonya vitanda. Tukaanza kulala kwenye sofa set hapa, mpaka sisi tunalala kwenye sofa set. Ila sasa marafiki wale waliosikia kwanza walinikejeli zaidi wakafurahi, unaona. Ni kitu ambacho sikukipenda zaidi, lakini mimi sijali. Marafiki wangu wamenitoroka wote, ila siwatake, maana yake marafiki ndo watu sana wanaopeana information kwa maadui zako. Chunga sana. Kwa mimi nilichunga na nikaachana na wao, na sasa hivi niko peke yangu na mke wangu, tunashukuru.
Magumu haya. Labda sasa kwenye ndoa yenu mnatarajia nini? Labda mmejipanga vipi?
Matarajio ni mengi. Niyaseme?
Sema mume wangu.
Si tunapanga kwanza Mungu atujalie tufanye harusi moja kubwa sana yenye kufana. Kubwa sana. Mungu akitubariki na fedha, tufanye harusi moja kubwa sana. Tuna malengo mengi, malengo kama ya biashara. Mungu pia akitubariki na fedha, nimfungulie mke wangu hata supermarket, sehemu ya kukaa tu, yeye aingize tu, afanye kushika pesa, kwa sababu kwa jinsi alivyo hawezi kufanya kazi nyingi. So kazi atakazofanya ni zile kazi ambazo hazitumii nguvu nyingi, na pia sio lazima mtu asimame atembee sana, hapana. Hata akiwa amekaa bado anaweza akafanya kazi. So nimfungulie biashara na pia tujiendeleze kibiashara na mimi. Maanake mimi mwenyewe ni boda boda, nafanya boda boda. Nipo na boda yangu, ile boda iliyo trendi sana online ndio boda yangu. Kwa hiyo nakuwa naingia kazi usiku. Sasa yeye mwenyewe ana kazi ya mabuyu, anauzaga mabuyu na njugu. Ndio. So ni hivyo tukibambanya maisha yende, tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri tu. Ndio.
Da. Eliza, before uweze kupatana na Big Boss, je, ulikuwa na mpenzi hapo nyuma?
Ndio, nilikuwa na mpenzi. Lakini haikufanikiwa, mahusiano yetu hayakuweza kufanikiwa kwa sababu ya 1 2 3. Sababu ya kwanza ni kwamba hakuwa tayari kunionyesha, hakuwa tayari ku open up kwa watu wengi kwamba ako na mimi ama anataka kuwa na mimi. So nikaonelea tu kila mtu aende njia yake.
Na labda mapenzi ya Big Boss umeyachukulia vipi au umeyarate vipi labda into percent?
Percent au nampatia 100%.
Wow.
Nampatia 100% kwa sababu venye ananijali na ananitunza, nashukuru. Ndio.
Na ule mchezo mwingine wenye unafanya dada kutoka kwao kwenda kwa mwanaume unamrate vipi?
Huo mchezo ako sawa.
Sawa. Big Boss. Unamrate vipi Eliza labda?
Unajua watu wana midomo sana. Ukiona mtu yote anayeuliza kuhusu masuala ya kwenye kitanda, huyu ana nyege na zinamsumbua sana. Yeye anahitaji tu aongee mtu alafu sasa akuwe amejiridhisha. Poleni ndugu zangu. Mimi sina nyege nyingi sana kwa sababu nazitoa kila siku. Kwa hiyo kwenye Naridhika mimi, napewa vizuri.
Unaridhika yani?
Kwanza sina haja, ninasemaga kila siku watu warefu wana shida.
Gani?
Mguu mpaka unafika kwenye ceiling huko na karibu fani kukati ya kazi gani? Na mke wangu hapa nikiinua tu kiguu chake hivi tayari kila kitu kishafanyika. Ya, position ni kila aina, ukitaka left right zote zinaingia sawa sawa. Kwa hiyo mchezo ni sawa na yupo vizuri pia naye. Ana ride on it.
Yes.
Yes, ana ride on it.
Ana ride on it.
Yes.
Yaani unaridhika kabisa.
Yes.
Eliza, labda unatarajia watoto wangapi kwa maisha? Kwa sababu unajua ndoa lazima pia watoto wawe.
Tulishapiga jumla, mimi natarajia watano tu.
Watano. Big Boss.
Yeah.
Utatoboa?
Mimi nataka watatu, ila yeye mwenyewe amesema watano. Basi na Mungu ambariki kama anavyotaka. Ndio. Nitatoboa, tafanyaje?
Uko tayari?
Mungu anasema mtoto anakuja na sahani yake. Kwa hiyo atakuja na huyo na sahani yake pia.
Kabisa.
Wote watakuja na sahani zao.
Ni nini labda chenye Big Boss, nini labda chenye unajua mtu hawezi kuwa 100% mzuri 100%. Nini labda yenye unaona kasoro tu labda kwake, labda kama ni kimapenzi ama nini aweze kurekebisha? Sema kwa kamera ili aweze kujua.
Sijakupata vizuri.
Ni nini yenye unaweza mwambia aweze kurekebisha ndo mapenzi yakuwe zaidi, ikuwe hata over 100 plus?
Mimi mke wangu hana makosa. Kwa sababu mimi namkubali jinsi alivyo. Yaani kila kitu kwake ni sawa. Hafanyagi makosa. Na hata akifanya makosa ni makosa gani? Pengine ya kutokunisikia tu, muda mwingine naweza nikamwambia tutoke wote twende out akakataa.
Ona.
Kwa sababu hataki kutoka sana, yeye anapenda kukaa ndani sana. Na mimi sitaki awe na mawazo. Kwa hiyo hicho tu, lakini yeye hanikosei. Hanikoseagi kiukweli.
Eliza, mbona hutaki kwenda out na warembo wengi wanapenda mambo na out?
Huyu anapenda kunitoa kila siku, yani nisipumzike kila siku, tutoke tutoke tutoke. Saa zingine mwili pia wahitaji kupumzika. Ndio kwa maana saa zingine huwa nampinga, lakini namuelewa pia.
Sawa sawa. Labda kuna critics jinsi waliweza kusema, pia wazazi waliweza kukataa. Kuna pia marafiki wengine labda nini chenye unaweza waambia marafiki na watu ambao wanatutizama pale kwenye Van TV Media?
Kwa mlio nikataa, endeleeni kunikataa, mimi sintokufa wala sitoacha kuendelea kumpenda mke wangu. Nampenda leo, jana, kesho na milele nitazidi kumpenda mpaka ile siku Mungu atasema mwisho, sio binadamu.
Kwa hiyo mkinichukia, jua mimi nitaendelea kula vizuri hata kama sina hela, nikila mkate nikilala mimi nashukuru. Tumbo halitaacha kuuma kwa sababu njaa lazima nisikie na kula lazima nile. Na pia nikishakula nitaenda chooni ninyi na nihesabu kesho siku imeisha. Kwa hiyo mimi mke wangu nitampenda sana na nitabaki kumpenda. Endeleeni na unafiki wenu na mnaotusapoti. Endeleeni kutusapoti sana. Mimi nashukuru sana mafans wetu, mmekuwa wa maana sana. Tumeona hizi wiki mbili zimepita mmekuwa mkitusupport kwa njia nyingi sana. Tukiingia live on TikTok, tukipost video zetu kwa YouTube, mnatusapoti sana na tunashukuru sana. Endeleeni na moyo huo huo na sisi tunawapenda sana. Ndio.
Eliza.
Mimi cha kuambia pale ni kuwa watu support na wazidi kutufollow kwa account zetu. Tunawapenda, tunawajali. Na watu walio kama mimi na maumbile kama mimi huko nje, cha muhimu ni wajikubali, wajikubali katika hii maisha. Wakingoja watu wawakubali itakuwa ngumu sana. The moment washajikubali kila kitu itakuwa sawa, watafikia mafikio yao ya maisha na talanta zao watazi.
Naam, jinsi niweza kuambia nimetembea kwa nyumba ya Big Boss. Huyu jamaa mwenye ameweza kutrend zaidi, aliyekuwa mwenye yuko kwa ndoa na mke. Wenye wametrend sana hizi wiki chache zimeweza kupita. Labda watu wakitaka kuwatafuta labda pale kwenye TikTok, Instagram, Facebook page, wanaweza tafuta jina gani labda?
Me on TikTok, you follow me at Levicliz, L I Levicliz, L E V V I C L I Z, Levicliz. Hizo pages zingine on YouTube, you can follow me at Levicliz. On FB, you can follow me at Elizabeth Akinyi. On Instagram, Levicliz. Yeah.
Mimi nashukuru sana na asanteni sana mafans wangu. Kuna fani mmoja wanakuwa wananitumia message wakiniambia, "Big Boss, you are a very proud man. Big Boss, wewe ni mtu wa maana. You are very good, you with a kind heart." Nashukuru sana kwa comment zenu. Zinanifariji sana na zinanifanya pia mimi niendelee kumtunza mke wangu na kumpenda zaidi. Mimi kwa mitandao yangu yote nipo na majina tu ni Big Boss Kenya. Ukiingia kwenye TikTok, Big Boss Kenya. Ukiingia kwenye Instagram, Big Boss Kenya, Facebook, Big Boss Kenya, YouTube kuna Big Boss Kenya. Na sasa tumefungua channel mpya ya family inaitwa Big Boss Family. Hiyo ni mpya tumefungua jana. Pia mwende mkasupport huko kwa Big Boss Family, msubscribe. Hiyo ni channel mpya, lakini main account ninayoitumia ni Big Boss Kenya on YouTube na on TikTok Big Boss Kenya. Asanteni sana. Na pia mkitaka kutusupport kwa M-Pesa pia naweza nikataja namba ukiniruhusu.
Kabisa.
Ya namba ni +254 705 84 64 73. Narudia +254 705 84 64 73. Asante sana. Mimi na mke wangu tunasema asante. Mungu awabariki sana.
Naam, jinsi wameweza kusema pale, nenda pale kwenye mitandao yao ili uweze kuwa support, na pia namba ya M-Pesa ameweza kuweka pale, ukipata chochote pale rusha, at least pia nao wasikie vizuri. And guys, let us meet in the next episode. Dahaga?